Okay, ndugu, karibu kwenye channel yetu tena basi, na leo naenda kukuonyesha namna ya kutengeneza hii typographical text ambayo inaonekana namna hii nzuri kabisa, ambayo ni maandishi mazuri ya mwaka 1964 pamoja na mapinduzi ya Zanzibar na neno tangia na nini. Haya ni maandishi tu ya kutambulisha nani ametengeneza. Kwa hiyo nachoenda kufanya ni kukuonyesha namna ya kutengeneza hii kwa kutumia PowerPoint. Kama ilivyo ada yetu ni mfululizo wa PowerPoint, na naenda kuonyesha kwa muda mfupi hatua kwa hatua. Naomba unifuatilie kwa makini. Kwa hiyo unakuja kwenye PowerPoint yako, na ukishakuja kwenye PowerPoint yako, basi unaenda kwenye new slide. Ukishaenda kwenye new slide, hizi box mara nyingi naziondoa. Nafanya control A, nabonyeza control A, na delete tu, naondoa hizo boxes sizitaki. Na nikishaondoa namna hii, basi ninachoenda kufanya ni kuweka background picture ambayo naiona kule nyuma ya mji. Kwa hiyo niruhusu nipunguze slide kidogo. Hiyo background picture ambayo naiona kule ya mji ndio naenda kuinsert kwenye slide yangu. Kwa hiyo naenda kwenye insert, naenda kwenye picture, naenda kwenye this device. Hii picha nimedownload kutoka kwenye mtandao, sio ya kwangu nimetengeneza au nimepiga, hapana, nimedownload kwenye mtandao na unavyoiona hapa ni picha nimedownload kwenye Shutterstock. Kwa hiyo hata wewe unaweza kudownload tu, lakini ni vizuri kama unafanya kwa ajili ya biashara ukadownload picha ambazo hazina copyright. Mimi nimedownload hii picha kwa ajili for the sake of this try, kwa ajili ya hii tutorial peke yake. Nikishamaliza tu naachana nayo. Kwa hiyo nimechukua picha yangu nimeijaza kabisa kwenye hii slide, lakini sitaki haya maandishi ya Shutterstock yaonekane. Kwa hiyo picha yangu na click, naenda kwenye picture format, naenda kwenye kucrop hii picha sasa, na crop tu upande wa chini ambao nataka uondoe hiyo rangi nyeupe. Kwa hiyo namna hiyo picha yangu inabaki imejaza kwenye slide kabisa na imejaa vizuri na inavutia. Baada ya hapo, hatua inayofuata ni kwenda kwenye nahakikisha kwamba imejaa vizuri, ni kwenda kwenye insert, alafu naenda kwenda kwenye shapes. Chini ya shapes hapa kuna hii rectangle, naichukua hii rectangle, naenda kuweka layer juu ya hii picture. Kwa hiyo nashika namna hii, naenda kuweka samahani, najaza hii layer juu ya hii picture. Okay, namna hiyo nafikiri unaona kwamba nimejaza kabisa ile, nimeziba ile picha ionekane. Na hii layer juu niliyoweka, hatua naenda kufanya ni kwamba ni kuondoa outline shape isiwe na mstari wa nje wa box. Kwa hiyo naenda kwenye shape outline na kutoa. Nikishatoa namna hii, naenda kwenye picture fill, najaza rangi nyingine tofauti na hii ya blue. Unaweza kuacha hii ya blue pia, haina shida, lakini mimi naenda kuondoa hiyo rangi ya blue, nataka nitumie nyeupe. Kwa hiyo naenda kwenye picture fill na kuja kwenye hii white dark, hii white background ambayo ni dark kidogo 15% najaza pale. Lakini sasa unaona bado picha yangu kule chini haionekani kama nilivyokuwa nimefanya hii. Kule nyuma inaonekana, hii ya juu imeziba, kwa hiyo nyuma haionekani. Nachoenda kufanya ni ku right, ni ku click hiyo shape. Unaona ni ile shape tuna click, kwa na click hiyo shape alafu naenda kwenye naweza nika right click tu hapa hapa, hamna shida. Nikaenda kwenye picture shape format, sorry, sio picture, ni shape format. Na hii shape format itanipa mimi mwanya wa kuweza kufikia kwenye fill, na chini ya fill kuna transparency. Hii transparency yangu naipeleka tu, naenda kupeleka labda paka kwenye asilimia 13 is okay. Hiyo ni asilimia 9, tuseme asilimia 11 is okay. Okay. Naweza kwenda hata asilimia 13, sio mbaya, inategemea na wewe mwenyewe unavyopenda. Ukienda sana unaona itapotea. Itaonekana tu picha nje, lakini ile shape yako itaonekana. Kwa ile shape kazi yake, ile hii rectangle kazi yake ni kutupa kama kioo fulani, kama mwavuli fulani, kama kuziba fulani, ni kama layer fulani. Kwa hiyo ukishafanya namna hiyo, unaweza kupeleka mpaka asilimia basi zile nilizosema 13, 13, naona unaona hapo vizuri. Okay. Okay. So ukishamaliza hapo, unaona sasa mwanzo wa picha yangu unaonekana vizuri. Unaonekana vizuri. Ni kwenda kuweka sasa maandishi. Na maandishi yenyewe basi nakuja kwenye insert, naenda kwenye text box. Nachukua text box naweka hapa, naandika. Napenda sana text box yangu ije tu kama ilivyo. Oh, sorry. Insert text box. Okay, naandika mwaka 1964. Mwaka 1964. Nimeandikia nje ya box lakini naweza nikarudisha hapa tu. Okay, naomba niongeze font size. Mimi hapa nimeshika tu control na ya mabano ya kufunga na kufungua.
Kwa hiyo unaenda kwenye ile greater than ndio inaongeza na ile less than ndio inapunguza. Au unaweza kuja tu direct kwenye home ukaenda kwenye size ya mwandiko, au ukatumia hii herufi A na kubwa na ndogo, kubwa ni kuongeza na hii ndogo ni kupunguza. Kwa hiyo mwisho wa siku jaza kabisa maandishi yako kwenye screen yako. Okay, kama unavyoona mimi nafanya hivyo. Alafu nataka nibadilishe mwandiko, nitumie mwandiko mwingine, huo haujakaa vizuri. Natumia mwandiko unaoitwa Amsme font. Asme font. Na upenda tu ulivyokaa huu mwandiko, na upenda tu wenyewe ulivyokaa, unaona? Na naweka katikati. Na njia nzuri ya kuweka maandishi yako katikati kabisa ya slide ni kwenda kwenye ni click box la maandishi, kwenda kwenye shape format, alafu kwenda kwenye align, kisha naweka center, alafu naweza kwenda tena align, weka middle. Imekaa katikati kabisa. Kwa hiyo baada ya hapo kinachofuata ni basi unaenda ku highlight, unaenda ku highlight hii shape yako ya rectangle na huu mwandiko wako, na utaanza kukliki hii shape yako hii nyeupe au picha yako unayoiona kule ndani, alafu unakuja una click box la maandishi, una control, una hold control bado una kliki basi huu mwandiko wako, na ukisha click namna hiyo unaenda kwenye shape format, unaenda kwenye merge shapes. Kwenye merge shapes sisi tunaenda kwenye combine. Tutaenda kwenye combine hapa. Ndio kitu tunachotaka kufanya hapa. Lakini kabla ya kufanya hivyo, ili usipate shida kubwa sana, nimeshajua ninachotaka kufanya. Naona mwandiko wangu umeanza kutokea. Ninachoenda kuifanya hapa, kabla sijafanya hivyo na undo, naenda kukopi huu mwandiko 1964, na nitakwambia kwa nini nimekopi. Kwa nakuja tena na click hiyo shape, na click na mwandiko wangu, naenda kwenye shape format, nafanya combine. Nikicombine unaona tayari mwandiko wangu umebaki pale 1964. Sasa utaniuliza kwa nini ulikopi? Nilikopi kwa sababu nataka ni paste ule mwandiko, maandishi hayo yawe na hii line. Nataka niweke hizi line za nje. Kwa hiyo ninachoenda kukifanya hapa basi nakuja tena upya kwenye shape yangu. Unaona tayari imeshakuwa ni kitu kimoja, it's combined now. Kwa hiyo ninachoenda kufanya sasa ni ku paste ule mwandiko niliokuwa nimekopi mwanzoni 1964. Kama huji vizuri na copy tu na paste namna hiyo. So naenda kuongeza ukubwa mpaka nifikie ukubwa ule ule ambao nilipata mwanzoni. Nafikiri ukinifuatilia tu kwa hatua utaona tu ni rahisi. Naenda kuweka juu ya maandishi mengine. Lakini awamu hii basi maandishi ya juu ambayo nimechukua ambayo ni ya rangi nyeusi, naenda kusema kwenye text fill, sio kwenye shape fill, kwenye text fill naenda kusema usiweke rangi yote, no fill. Alafu kwenye outline, text outline naenda kusema basi jaza rangi ya orange hii hapa. Unaona sasa kwamba ni maandishi yale yale, tunaona narudia tu maandishi yale lakini weka juu yake. So unaweza kufanya hivi, unaweza ukaacha hivyo. Lakini mimi yale mengine niliyofanya ni kwamba nilikuja kwenye text outline, nikaenda kwenye ile weight ya outline yangu nikasema iwe at least 2.5. Alafu nikasema kwamba pia text hii naenda kwenye more lines, na kwenye more line nachoenda kufanya ni kwamba nachagua iwe hii ya 2 lines, iwe na double. Kwa hiyo itakuwa kitu cha namna hiyo. Na nikiona labda hiyo weight haijawa ninachotaka, naweza nikaongezea hapa hapa weight. Kwa hiyo ni ile weight tu, yani weight inayoongelea ni shape kubwa ya maandishi haya nje haya hapa. Kwa hiyo hata unaweza kufanyia hapa, it's okay, ni wewe tu mwenyewe na unavyoona. Basi naenda hapa kujazia. Kwa hiyo maandishi yangu yanaweza kuwa mazuri namna hiyo, na kama unaona yanatoka vizuri namna ile, yameweka ile urembo wa nje. Kwa hiyo ni maandishi yale yale nimekopi na kupaste tu kitu kile kile. Watu wengine wanapenda kuweka half namna hii, inaonekana kabisa ameweka kivuli, lakini mimi basi kwa leo naacha namna hii. Na basi bila kupoteza muda, baada ya hapo nachoenda kukifanya ni kuenda kuweka yale maandishi mengine, kwa mfano mapinduzi ya Zanzibar, kwa mfano tarehe niliyoweka na kadhalika. Lakini nilichofanya tu hapa nimeweka tangia mwaka 1964 mapinduzi ya Zanzibar tarehe 12 mwezi wa kwanza. Kwa hiyo neno tangia hapa ni mwandiko ule ule nimetumia tu, sikutumia mwandiko mwingine. Basi nakuja kwenye ile shape yangu, sorry, basi na insert, naenda kwenye text box na sorry, Naenda kwenye text, insert text box, naandika basi tangia kwa herufi kubwa. Nikisha kuja hapa naweka pale namna hiyo, na nataka maandishi yangu yawe na mwandiko ule ule wa Asmeset, na basi nitakuja na ukuta hapa namna hiyo. Sina mambo mengi, very simple na imetulia. Basi baada ya hapo unakuja kwenye shape, unaenda kwenye insert, kwenye shapes, unachukua kile kalaini ka juu unaweka hapo kalaini kamoja. Nataka niweke kalaini ka juu tu, unaona kalaini ka namna hiyo. Wacha ni zoom in uweze kuona vizuri namna hiyo. Basi naweza nikakashusha paka hapa, alafu nikacopy na kadrag haka kalaini na karudia tu. Kwa hiyo nakakopi tena kote, nabadilisha mwandiko, I mean rangi naweka tu ya orange ndio itapendeza, kwa sababu tayari huku kwenye mwandiko kuna rangi ya orange. Na kutaka kutumia rangi hii exactly, unakuja kwenye shape outline fill, unakuja kwenye eyedropper, alafu unakuja hapa una click hiyo rangi, basi itakuwa imefanana tayari. So nachoenda kufanya naacha kama ilivyokuwa hivyo, then kinachoenda kufanyika basi ni kwenda kuchukua mwandiko huo huo text shape, I mean, naenda kwenye insert, unakuja kwenye text box, alafu unaandika basi mapinduzi ya Zanzibar hapo namna hiyo. Hii tuache kwanza, mapinduzi ya Zanzibar namna hiyo. Na hizi nikadrag tena nikaandika ni tarehe 12 doti mwezi wa kwanza mwaka tayari nishaweka hapa juu. Unaona imekaa tayari. Lakini kumbuka tu basi mimi nilichofanya hapa, haya maandishi juu unayoona ni logo yangu, ni kama logo tu Rua Mangi niliweka pale. Kwa hiyo huwa unaweza kuandika pia ya kwako, na unaweza kuja kwenye hiyo nani yako, slide yako, unaenda kwenye insert, unachukua tena text, unaandika basi Rua Mangi ndo ametengeneza. Kwa hiyo naleta hapa. Kwa hiyo na highlight hiyo kazi. Nikisha highlight namna hiyo, basi nitajitahidi niende kwenye home nibadilishe mwandiko. Mwandiko kipindi hichi nimetumia ule wa Dayton, na huu mwandiko wa Dayton unakuwa na urembo fulani hivi kama ukiangalia, basi unaweza kuongeza tu ukubwa wa maandishi yako kadri unavyotaka na kadri mwenyewe unavyoona, basi unakuwa umemaliza. Kwa hiyo ukimaliza useti, weka hakikisha kwamba iko katikati. Mimi nimezoea kwamba nikiweka hivi naletea line, au kama unaona utapata shida hakikisha kwamba unaenda kwenye line then fanya center. Na hapa basi nimeandika ni mwaka gani nimetengeneza hii ili kuonyesha kwamba ilikuwa ni sherehe ya mwaka gani, 2022. Then hakikisha kwamba na highlight, basi weka rangi nyeupe ndio inapendeza zaidi. Nikaweka rangi nyeupe kama unavyoona. Na ukiangalia vizuri hapa niliweka rangi nyeupe lakini inaonekana vizuri. Hapa ni kama rangi nyeupe lakini inaonekana vizuri. Point ni kwamba una highlight tena, unaenda kwenye shape outline, unaweka ile rangi nyeupe ambayo ni nzito nzito kidogo ambayo itakuwa ndio outline shape yako. Namna hiyo tu umemaliza. Kwa hiyo itadepend na wewe unavyotaka kazi yako ionekane na wewe unavyotaka iwe inapendeza. Baada ya kusema hayo, ukiangalia kwenye logo yangu hapa au kwenye picha yangu kuna background ya bendera ya Zanzibar imefifia kidogo hapa. Kwa hiyo basi hapo inabidi niende niweke. Nilichofanya nimeenda tu kwenye insert, nikaenda kwenye pictures, kwenye this device nilikuwa nimedownload ile bendera iko hapa. Basi nikachukua, lakini unaona imekuja na white, imekuja na urembo mweupe pembeni. Kuna mara mbili unaweza kutoka. Leo ngoja nikuonyeshe njia moja tu rahisi. Njia moja rahisi ni ku click hiyo picture yako, nenda kwenye picture format, nenda kwenye color hapa, chukua hii set transparent. Ukishachukua hiyo set transparent, una click tu kwenye rangi nyeupe, inatoa yenyewe. Au nikuonyeshe pia njia nyingine, unaweza kwenda kwenye crop. Sorry. Unaweza kwenda kwenye crop, ukaenda kwenye e arrow ya crop, ukaenda kwenye crop to shape. Kwa hiyo unaenda to shape na shape unachukua ni hiyo oval, na ukishachukua hiyo oval basi na click crop itakutengenezea hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku utapunguza, shika shift, unapunguza, inapungua tu yenyewe direct. Au kama unataka unaweza punguza upande mmoja mmoja, ni wewe tu utakavyoamua. Hii haina limit, lakini best ni kufanya ile ya shift na unapunguza at once, unapunguza kwa mara moja tu. Hapa mimi nimekuonyesha kwa njia local kwa sababu lengo sio kufanya cropping leo, leo ni kuonyesha tu kuchukua hii picha. Then mwisho wa siku napunguza size Na nishapunguza size yangu na kaweka hapa. Kwa hiyo ukiona nikikaweka hapa kapicha kangu namna hii, basi nakakliki, alafu naenda kwenye picture format, naenda kwenye color, nachagua ile color ambayo imefifia na mimi ndo naichukua namna hiyo, basi utaona kwamba picha yangu imefifia namna ile. Na mpaka kufika hapo basi ndio mwisho wa tutorial yangu. Ukiangalia kazi yako imekamilika. Jambo la msingi lilobakia ni kwenda ku export picha yako, save as. Basi mimi nasavia labda kwenye desktop, naweza nikasavia labda jaribio, naandika labda ni picha jaribio na sorry, samahani, jaribio na save kama JPG, yani kama picha format. Inasema ni save slide zote, nasema hapana, just this one ambayo nilikuwa nime preview ndio mimi ninayotaka. Kwa hiyo tuje tuangalie picha yetu kama jaribio iko wapi. Itakuwa mahali fulani, hii hapa jaribio, na ukifungua picha imekaa vizuri, iko na quality. Kumbuka tu kwamba kama hujui namna ya kuseti PowerPoint yako kutolea picha quality unapo save, kumbuka kuangalia tutorial yangu jinsi ya kuseti ile PowerPoint yako. Tayari ukianza kuexport picha zako inakutolea kwenye quality kubwa kama ya Photoshop. Quality kubwa kabisa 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 ya kuweza kwenda kuprint na kufanyia matangazo na nini na nini na nini. Picha yangu imekamilika, iko namna hii. So nice, so beautiful. Mimi sina la kusema, hata nikizoom namna hiyo naona bado picha inabaki na quality kwa sababu nimeseti PowerPoint yangu kutoa picha kwenye high quality resolution ya 300 pixels. Kwa hiyo kama naona nataka nifanye hivyo, basi tafuatilia link ambayo nimeweka chini jinsi ya kuexport picha katika high quality resolution, na hivyo basi tafuatilia, utaseti PowerPoint yako. Ukisha set ni mara moja tu, una set mara moja, unaendelea kutumia kama kawaida. Asante kwa kuangalia. Kama kuna comment nipe hapo chini, na kama kuna swali unaweza ukaniuliza, na usisahau mfululizo unaokuja utakuwa ni bora zaidi. Kwa hiyo usisahau kulike na kushare.